Nyuma mpaka apite. Haya, Fisto Abdurazak anawekwa chini na Kelvin Yondan. Najua angepita pengine angetokea madhara makubwa. Take one for the team, anamwambia mwamuzi Dole.
Na amekubali Kelvin Yondan kama amefanya madhambi, kadi ya kwanza katika mchezo wa siku ya leo. Tizama hiyo, enda kufyeka ile,
Free kick anapiga Yanga baada ya Fisto Abdurazak kwenda kutenguliwa zile. Kwa sasa bwana, ndo hivyo. Nataka uende ukafunge kwa kumpita Yondan. Kibwana Kelvin Yondan anagangamara ile Fisto, kama hataki kucheza hivi. Fisto
alikuwa anamhesabilia tu
Bwana Shomari anamuuliza, uoni mtu anapigwa mtama? Kadi ya njano, alikuwa na njano, inakuwa nyekundu. Nasoro Maulidi amekasirika kweli kweli.
na alama
Kelvin Yondan akipewa kadi nyekundu mara baada ya kupata kadi ya pili ya njano.
ambaye akishatoka huwa haibadilishwi.
Dakika za mwishoni mwishoni kabisa, zikisalia dakika tatu tu, zikisalia dakika tatu tu, Kelvin Yondan anapata kadi ya pili ya njano, na kikanuni huwezi kucheza hizo mbili ukiwa nazo, na hauwezi pia kutoka bila kuonyeshwa nyekundu, kwa hiyo inalazimika itoke pia wenyewe kwa wenyewe.
Tizama hilo,
Alikuwa analinda mpira ule, kaja akakoswa ya kwanza, kaja ya pili kamkuta
ni zaidi kabisa Kelvin Yondan.
pale, huwezi kukosa njano.